Gharama ya maisha inapoendelea kupanda, wafanyi biashara wanakumbwa na changamoto nyingi. Wafanyi biashara wamekumbwa na changamoto kutokana na gharama ya juu ya maisha, huku wafanyi biashara katika kaunti ya Machakos wakisema bei ya bidhaa inazidi kuwapa changamoto nyingi.
Wakati huu biashara imekuwa ngumu sana juu vitu zimepanda kwa rate ingine mbaya mbovu. Aya, na in fact tuseme ukichukua 1000 ukuje ufanye shopping, in fact maybe one product it's enough.
Bei kali, ukiwa na 1,000 huwezi nunua kitu, hata huwezi nunua kitu uuze, kwa hivyo bei imepanda.
Aliongeza kuwa biashara imedidimia kwa sababu hawapati wateja kama hapo awali kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa.
Ukiambia customer, this common mwananchi mwenye amezoea kununua quarter per kilo, unamwambia 50 bob, yani anapiga duru.
Wafanyi biashara hawa wakisema ni vigumu kuafikia malengo yao, ikibainika kwamba wateja wamepunguza bajeti zao kwa kiwango cha juu sana.
Ulikuwa unanunua vitu ya 10,000 una stock duka, saa hii 10,000 ni product moja ama mbili. Stop. Unauliza sasa hii ni biashara.
Walitoa wito kwa serikali kushusha bei ya bidhaa ili biashara zao zisiathirike, sawa na kuwapunguzia Wakenya mzigo wa kukidhi mahitaji yao.
Serikali, unajua wito iko kila mahali, si mimi peke yangu. Wito yenye iko sahihi ni kupunguza gharama ya maisha, gharama ya
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.